Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Katika makambi yetu siku ya leo ya Jumatano, tarehe 3 mwezi wa 9 2025, saa hii ya ibada kuu, somo linasema mazingira nini? Machafu. Mazingira machafu. Neno tu lenyewe linaleta mtu aanze kupiga picha na kutafakari sana. Wanaume wanapenda mazingira safi, hawapendi mazingira machafu. Wanawake wanapenda mazingira safi, na watu wote wanapenda mazingira masafi. Na hata ulimwengu leo unashughulika kwa gharama kubwa ya kuhakikisha ya kwamba mazingira ya ulimwengu yako salama, ikiwa pamoja na kuondoa pollution, machafuko ya hali ya hewa kwa sababu ya mioshi ya viwandani, uchafuzi wa mazingira ya kutupa takataka hovyo na kufanya kila mazingira yasikalike, waga na hatarisha sana. Mazingira machafu. Mazingira machafu. Nani hapendi mazingira machafu? Hebu nione mikono ya watu ambao hawapendi mazingira machafu. Asante sana. Naliona kambi letu limewekwa vizuri. Bado wasimamizi wanafanya usafi, wanapamba mazingira masafi. Lakini kukutana na mazingira machafu kuna hatari ya kuyazoea. Ukizoea choo kichafu kinanuka au mahali pachafu, na watu ambao wameishi mazingira machafu wengine wameyazoea kama wehu. Anaweza akala chakula kwenye jalala, anaweza akanywa maji yaliyotupwa dasani kwenye jalala, anaweza kalala juu ya kifusi cha uchafu wa mji kwenye jalala. Mazingira machafu. Mungu hapendi mazingira machafu. Na mbinguni ni kwa safi sana. Na watu watakaoenda mbinguni, Bwana atahakikisha kwamba tumekuwa safi, kwa sababu mazingira machafu yanaashiria dhambi, uovu, laana, kukataliwa na kutengwa. Na hata zamani zile, ukisoma katika maandiko matakatifu, unakuta iliwekwa sheria ya Israeli ikasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 23 na mstari wa 19, wakati wakiweka ulinzi katika nyumba ya Mungu, yalitolewa maagizo ya kuwafaa watu wa Mungu, ya kuwafaa watu wa Mungu ili kulinda Israeli, kulinda na mahali patakatifu. Yakasemwa katika sura hii. Anasema nini?
Nyakati wa kwanza wa pili
Nyakati wa pili
10 na
23, nitasoma 18 na 19. Anasema Yehoyada akaamuru usimamizi wa nyumba ya Bwana chini ya mkono wa makuhani Walawi aliyowagawa Daudi nyumbani mwa Bwana, ili wazisongeze sadaka za kuteketezwa za Bwana kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, kwa kufurahi, kuimba na kama alivyoamuru Daudi. 19. Akawasimamisha walinzi wa malango ya pa nyumba ya Bwana Asiingie aliye mchafu kwa vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikuta karantini, usimamizi wa usafi hakuanza leo. Biblia inasema hata zamani za Waisraeli, mahali pa premises ya Mungu panatakiwa pawe wasafi, majengo masafi, viti vya kanisani visafi, mazingira masafi, kanisa la watoto safi, na kama kuna ukuta uzungushwe ukuta kulinda vitu vya ndani visiharibiwe, yeyote asiingie vyovyote kwa wakati wowote kwa namna yoyote. Waimbaji wasafi na kila msafi. Na ndio maana kuna tenki kubwa la maji pale, watu wanapewa maji ya kunywa wawe safi katika hali ya miili yao na ndani, na hata kuoga, mazingira masafi. Lakini kama campus ikiwa hovyo, kila kitu kiko hovyo, kuingia maofisini hovyo, kwenye kulala hovyo, katika mazingira nyumbani hovyo, shule chafu, hospitali chafu, mji mchafu, inaleta huzuni sana. Na si mpango wa Mungu uchafu. Anasema asiingie yeyote aliye nani? Mchafu. Lakini mazingira machafu hayakomei katika hali ya nje tu. Hayakomei nyumbani. Nyumba chafu, mazingira machafu, jiko chafu, mabafu machafu, pakulala pachafu. Haikomei hapo tu. Haikomei kanisani tu. Haikomei kanisani tu. Kanisa linahimiza image change ili kusudi watu wabadilike na kuwavutia wengine, maana pahali pengine ni pasafi sana sana. Imesifiwa nchi ya Rwanda kati ya nchi za Afrika Mashariki kwamba ni nchi safi sana. Huruhusiwi kutupa chochote mahali popote, utaingia shida. Na hata Tanzania hapa kuna miji michache michache inayotunzwa sana. Yaani unaweza ukafungwa gerezani. Rais aliyepita awamu ya ngapi? Mheshimiwa Magufuli alipitisha sheria, nafikiri inaendelea hapa Tanzania. Maana nimekuwa nje ya nchi miaka 8 nikiwa kule Uganda kwa kazi ya Mungu, kufundisha chuo kikuu pale Bugema University. Unapoingia na vitu vyako viroba hivi, unakamatwa getini, unakamatwa pale boda. Mabarabara masafi ya nchi yetu, mitaro safi, mazingira masafi, kuja katika shule zetu, katika makanisa yetu, katika mambo yote tunatakiwa kuwa wasafi. Bwana atukuzwe kwamba Waadventista wa Sabato ni wasafi. Ni wasafi. Wanavaa vizuri, wanakula vizuri, wana mazungumzo mazuri, wana mahusiano mazuri. Watu wa Mungu wabarikiwe. Mazingira machafu hayakomei tu mazingira ya kuona kwa nje. Mazingira machafu yanaweza yakawa akilini pia, kwa yale unayaona, unayatazama. Maana inasema by beholding we become change. Ukitazama pornography, ukitazama mitandao clip chafu, YouTube clip chafu, Instagram, Facebook, Telegram na mitandao mingine ya kijamii, ukitazama majitu machafu, wanaume wachafu, wanawake wachafu, utachafuka. Inaweza ikaenda mpaka kiroho. Katika kitabu cha Mathayo, Marko 7, tunakuta habari ya mwanamke aliyemwendea Yesu. Yesu alivyomtreat, alitaka tu kuona akili za watu wake kwamba wanamtazamaje hawa watu. Mwanamke huyu alikuwa anatoka mahali pachafu, naye alikuwa amechafuka yeye na nyumba yake. Hii ni habari njema, ni kwamba somo letu la leo, chaweza kutoka kitu safi mahali pachafu. Chaweza kutoka kitu kisafi mahali nini? Na hata aliyekaa katika mazingira machafu anaweza akasafishwa akawa safi kwa Yesu Kristo. Katika kitabu cha Marko 7 na mstari wa 24 inasema, neno la Mungu linasema nini?
Akaondoka huko
Yesu Kristo akaondoka mahali fulani
Akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni.
Akatoka akaenda kwenye mipaka ya nchi ya Tiro na ya Sidoni.
Akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu.
Baada ya mikutano mingi na shughuli nyingi, Yesu Kristo ya kwamba ameshughulika na mikutano ya hadhara, kuponya wagonjwa, kufundisha, kusamehe dhambi na kuwaelekeza watu wa Mungu mapenzi ya Bwana. Yesu wakati mwingine alikuwa anachoka kwa mwili wa kibinadamu, na wakati mwingine alikuwa anahitaji faragha, alikuwa anahitaji hifadhi, ataka mapumziko, ataka break. Akatoka katika nchi ya Wayahudi akaenda nchi ya jirani, mipakani kule, akaingia Sidoni na kule Tiro. Biblia inasema ya kwamba akaona aingia katika nyumba moja, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kustirika, maana watu walikimbilia huduma zake sana. 25.
Biblia inasema ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu
Akaja mwanamke akimtafuta Yesu, maana amesikia amekuja katika nchi yao. Akamsaka Yesu, akambahatisha katika ile nyumba.
alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake.
Alikuwa na binti yake aliye na majini, alikuwa na mapepo, alikuwa na mizimu. Yule mwanamke hakuwa Myahudi, alikuwa Mgiriki wa kabila ya Msirofeniki. Akamwomba Yesu amtoe pepo katika binti yake. Mwanamke huyu akamwambia, funga 27, twende.
Akamwambia, waache watoto washibe kwanza,
Yesu akamwambia, mama, usinisumbue.
maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Unajua Yesu alikuwa na wanafunzi wake, anamwambia mama, hebu niache tafadhali, sio vizuri nipakue chakula cha watoto taifa la Israeli nimpatie nani? Mbwa. Ungejisikiaje? Yesu alikuwa hana maana ya kumwambia yule mwanamke, alikuwa anarejea uelewa na mawazo na walivyowachukulia Wasidoni na watu wa Tiro na mataifa mengine. Hawa Waisraeli wadharau watu wale, waliona kama nini? Mbwa. Wakati mwingine tunakosea sana kwa kuona watu wengine ni mbwa. Mbwa ni mchafu, anaweza akala vizuri akatapika akala tena. Mbwa ni mchafu, anaweza akafanya ngono mbele ya baba na mama na watoto wamekaa hapo, yuko hapo pembeni na mke wake, akafanya ngono hapo. Mbwa ni mchafu, maana ni mchafu, hata haogi. Ni mbwa ni mchafu. Sijaona mbwa ameoga. Afadhali kuku anaweza kaoga mchanga. Mbwa sijamwona ameoga. Labda wataalamu wa wanyama wataniambia ataogaje. Ni mchafu, hata miguu yake ni mchafu, mdomo wake ni mchafu, hapigi mswaki. Yesu akasema, mama, naomba niache, maana huduma hizi takatifu zote za kuponya wagonjwa, za kufufua wafu, za kusamehe dhambi, za kutoa majini na mapepo na kuondoa watu wote ya machafu ya ibilisi, siwezi kuyatenda kwenu. Alikuwa anawakosha tu Wayahudi walio na mitazamo potovu na mibaya kabisa. Watu wa Mungu tumeanguka katika mitazamo mibaya. Watu wa imani zingine tumetazama kama mbwa. Tumetazama watu wa dini zingine kama mbwa. Jamaa zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, majirani zetu, waume zetu, wake zetu, watoto wetu, wengine wameenda mbali, wamechafuka kama mbwa. Je, Yesu alikuwa anarejea kitu gani? Twende.
Naye akajibu akamwambia,
Yesu akajibu, yule mama akajibu akamwambia,
naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto.
Bwana, ni kweli tumeitwa mbwa sisi Wasidoni, wa Tiro, wa mataifa hawa Waisraeli wametuita mbwa Baba, lakini hata mbwa huhurumiwa.
Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako.
Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo mama, nenda zako, pepo amemtoka binti yako.
Akaenda zake nyumbani kwake,
Akarudi mbio nyumbani kwake kuona hali ya mtoto ameanguka.
akamkuta yule kijana amelazwa kitandani,
Wakamkuta yule mkijana majini amemtoka, amemsukasuka yakatoka,
na yule pepo amekwisha kumtoka.
na jini limekwisha kumtoka. Tuseme amina. Tuseme amina. Tuseme amina.
Amen.
Tuseme amina.
Amina.
Yesu anaweza. Yesu ni fundi. Yesu ni Bwana. Mama akamkuta mtoto wake binti Aliyekuwa amerushwa na majini ameanguka na hawezi kusimama, amekimbia, amemwacha, amemgaragaza, kisha akataka kumuniga majini, mapepo mabaya, mahaba hayo. Yule binti akamkuta amepona. Chaweza kutoka kitu safi hata mazingira machafu. Mwanamke Msirofeniki aliyeelezwa katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 24 mpaka 23 30, anaelezwa tena katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 21. 15 mstari wa 21.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Huyu mama anaitwa jina jingine Mkananayo, ni jamii ile ile.
akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Akapiga kelele akamwambia Yesu, nihurumie Baba, mwana wa Daudi, amepagawa sana na pepo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yeye hakumjibu jambo.
Nao wanafunzi wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake,
Wanafunzi wakamwendea yule mama, mwache aende zake, usishughulike na huyu mbwa,
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
maana anatusumbua huyu mwanamke.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akasema,
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Bwana nisaidie.
Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Mama, imani yako na iko kama utakavyo.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Tuseme amina tena. Mtume Mathayo na Mtume Marko walikuwepo, wanaandika katika uzoefu wa karibu, japo wanatofautiana katika kuripoti, kila mtu anapewa karama yake. Anaandika Mathayo anasema wanafunzi wake walimwendea Yesu akasema, fukuza huyu mchafu huyu mbwa asitusumbue, kwanza anatutia unajisi. Ndugu zangu, Mungu atusamehe sana. Mungu atusamehe sana. Huyu mwanamke ukiangalia historia, ukaiuliza na Biblia, theolojia, ukatazama na saikolojia aliyokuwa nayo kipindi cha mahangaiko, inatuambia mambo mengi ambayo ni somo mchana wa leo. Mwanamke huyu anatoka katika nchi ya Mfilosoeniki, yani anatoka katika nchi eneo la Tiro na Sidoni, pwani ya Foiniki ambayo leo ni Lebanoni, Eneo hili lilikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Nilieleza utawala wa Rumi jana kwamba ulishikilia hali ya amani na ikawa na uchumi mzuri kila kona, na miji yake ikajengwa mabarabara. Hivi mpishano wa makabila na jamii na biashara, mtandao na utandawazi wa kipindi kile chini ya ustaarabu wa Hellenistic ulikuwa wa hali ya juu sana. Na hivi biashara zilizokuwa nafanywa Tiro pamoja na Sidoni, maeneo hayo yote na mipaka mingine kule ambako Rumi ilitawala, ilikuwa hali ya juu sana. Eneo hili lilikuwa chini ya utawala wa Warumi. Na kitabu cha Marko sura ya 7:26 inamwita huyu mwanamke Syro-Phoenician, yani ikimaanisha kwamba ni mwanamke anayetoka jamii ya Wasiria, yani alihusianisha na mataifa ya Wayahudi waliokuwa wanaonekana kuwa ni wachafu kiroho kama mbwa. Mathayo anamuita Mkananayo akirejea asili ya Wakanani waliokuwa maadui wa kale wa Israeli. Endelea, habari inasema ya kwamba mwanamke huyu anatoka katika mazingira ya wakazi wa Sidoni na watu wa Tiro walioabudu miungu ya kipagani kama Baali na Astare, yani Ashtoret, pamoja na Malikati. Ndiyo miungu ya kipagani. Ibada zao ziliambatana na ukahaba wa hali ya juu zaidi uliofanywa hekaluni, uliofanywa kanisani. Sikia, tambiko zao zilikuwa tambiko za uzazi na hatari, na hata sadaka zao walizokuwa natoa si pesa, walikuwa natoa sadaka za watoto wao. Ashtoreth, yani Ashtoreth, Ishtar au Ashera, katika majina yake ya kupatana patana, Ni mungu wa uzazi wa Wasidoni na watu wa Tiro. Ni mungu wa mapenzi huyu mungu. Ni mungu wa vita pia, walimtumia katika vita. Alikuwa ni mungu mkuu wa mataifa ya Ukanani, wanifikia pamoja na Wafilisti. Huyu mungu Ashtoret alionekana kama mungu wa kike wa mapenzi, uzazi na mazao. Sanamu yake ilijengwa milimani katika mahekalu yao, ambayo ilikuwa na alama ya uke, nyota na mti wa uzazi. Mwanamke huyu, sanamu hii ilikuwa na matiti. Sanamu hii ilikuwa imeumbiwa siri sehemu za uke. Alikuwa anasimama mahali pale akiashiria mambo hayo walioyaamini watu. Sikiliza maneno hayo. Hekalu lao lilijulikana ni hekalu la ukahaba mtakatifu, ukahaba mtakatifu, wakahaba mtakatifu. Yaani hekalu na maskani Ashtoret yalijengwa juu ya vilima na chini ya miti yenye matawi. Globes. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 14 utapata picha kidogo. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 23 inasemaje?
Neno linasema, maana hao pia wakajijengea mahali pa juu
Neno linasema hao wakajijengea mahali pa juu,
na nguzo na maashera juu ya kila kilima kirefu,
wakajijengea kwenye vilima virefu aonekane mpaka mbali. Mwanamke yuko uchi, sanamu lile la kike likaonekana mpaka mbali kuwaita watu. Ndio.
na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Na wakiona mti mkubwa ambao watu wanapata kivuli, walisimamisha sanamu hilo lililoko uchi.
Na mahanisi walikuwako katika nchi,
Na mahanisi walikuwepo katika nchi,
wakafanya sawasawa na machukizo yote ya mataifa
wakafanya na machukizo yote ya mataifa
Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli.
Bwana aliwafukuza mbele ya wana. Ndani ya kanisa hili walikuwepo wanawake waliotengwa kwa ajili ya ngono, kwa ajili ya ukahaba. Ndio, sikiliza maneno mabaya. Yaani kahaba wa kidini, temple of prostitutes. Yaani wanawake hawa walikuwepo mle wamekaa kama hivi kwaya au mashemasi. Wengi sio wachache, wengi sio wachache. Wanaume waliokuja hekaluni walifanya tendo la ndoa nao kama ibada. Yaani anachukua mwanamke, wanafanya hekaluni na wanafanya katika viunga vya kampasi, katika maeneo. Maana ni wanawake wengi. Kila anayekuja anakuta wameoga, wamekula, wamevaa, anachukua moja, anafanya hivi hata mbele ya wenzake anaingia, anafanya, anafanya, anafanya. Wazo lilikuwa kwamba tendo la ngono hilo lingechochea nguvu za uzazi kutoka kwa Mungu wao na kuleta mvua katika nchi, wingi wa nafaka katika nchi na uzao wa mifugo katika nchi na binadamu kuongezeka. Kwa hiyo walipokuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanategemea baraka hizo, kwamba huyo mzimu, kwamba hiyo sanamu, kwamba huyo Mungu wao katika ibada hiyo wataongezeka katika population, watapata chakula tele, watapata na neema sana na watashinda vita. Waliendelea wakifanya hayo kwamba mvua itanyesha na wingi wanawake na wanaume walijitoa katika ibada ya ngono. Wanaume waliokuwa makuhani walihusiana kingono na wanawake waliokuja kutoa sadaka. Wakati mwingine kulikuwepo na wanaume mashoga waliokuwa mashoga waliotumika hekaluni hapo. Wafalme wa Kwanza 14 mstari wa 24 inasema palikuwa na makahaba wa kiume katika nchi. Twende soma.
Na mahanisi walikuwako katika nchi,
Mahanisi, yani hawa ni mashoga.
wakafanya sawasawa na machukizo yote ya mataifa
Wanaume wanaofanywa ngono na wanaume wenzao, na wanawake wanaokwenda na wanawake wenzao, na wanaume wanaokwenda na wanawake hao. Ulikuwa ni uchafu, matapiko, mbwa. Ilionekana kama njia ya kuiga tendo la kimbingu, yani ili kupata baraka za Mungu waliofanya hayo. Sadaka zao na tendo la ngono. Wanaume na wanawake walitoa sadaka kwa, wangeleta fedha, walikuwa wanakuja na fedha, nafaka na wanyama, kisha kushiriki tendo la ngono na kahaba mtakatifu kama sehemu ya ibada yao. Unasikia? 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 Unaposikia ushoga, unaposikia lesbianism, unaposikia uchafu unaotendwa leo, vijana wengi wanaangamia katika mataifa mbalimbali, wanaangamia, wanaume na wanawake wanaangamia, maana pepo hili jini hili, huu mzimu huu umeishika dunia. Bwana na alikemee kwa jina la Yesu. Maana nenda katika mashule, Shule za msingi za boarding, shule za sekondari za boarding, vyuo vikuu katika mahosteli, nenda mahali pa kazi, vijana wengi wanaharibiwa sana. Wanandoa wengi wamelazimishwa na waume zao, wanawake wengi wamewalazimisha waume zao kufanya kinyume cha maumbile ya Mungu. Nilikuwa katika makambi nikakutana na kijana anayetafuta msaada, maana imemchosha biashara ya ngono, imemchosha ushoga. Unajua alianzaje? Alikuwa anapitia tu YouTube, anapitia Facebook, anapitia, akakutana na account clip ya mashoga. Akatazama wanaume wa kizungu, baadaye na wa Kiafrika, wanaume wako uchi wanafanya uchafu ngono katika njia zao za haja. Yaani akawaona wanafanya, anayefanywa naye anatamani na uchafu ule, akasema ngoja nitaulizia. Akaulizia kwa watu, wakamwambia we mshamba. Akaenda akafundishwa kule Mwanza, na ndio akaolewa. Alipoolewa akaendelea, huyu mwanamume sio mpagani, Msabato. Msabato. Wako kwa Sabato, kwa Katoliki, kwa Waislamu, wako wengi, kwa makanisa ya Protestant, Pentecost, wananchi hata hapa Tanzania wako. Siwezi kujua sana hata hapa Muheza huenda wapo. Akaolewa. Naye alipoolewa akaja akamuomba mke wake afanye hivyo, mwanamke akakataa, mwanamke akapigwa mpaka akazimia. Sema mimi ni uwe tu. Lakini baada ya hapo aliomba tena, baada tena aliomba tena. Baadaye baada ya vurugu na ndoa inataka kuachika, mwanamume yule tukataka kumsaidia, tulimsaidia, tunashukuru Mungu tulimsaidia. Alitueleza kila kitu, tulimsaidia, lakini kwa shida, maana amefanywa mazoea, amepata addiction ya ngono kinyume cha maumbile. Kamuuliza, vipi mke wako? Yaani nikimwangalia hivi sina haja na kwingine. Lakini amekataa. Tulishughulika na mchungaji, tukaomba na yule kijana, tukamwambia sasa utadelete hizo download. Hata haikuwezekana, ikabidi kuivunja ile iPad na kufunga mambo hayo yote. Kijana akaeleza hata kwenye mji, akasonda mji mmoja hapa Tanzania, anaijua kwaya, anasema yule kiongozi ni shoga, na sina nani mwimbaji na ile ni shoga, yule mama naye ni shoga. Nikashindwa kuelewa, ndani ya kanisa wanaimba mashoga. Sio kwaya ya Muheza hapa. Imekuwa ni shida. Tanzania nakumbuka ilikuwepo sokomoko fulani ilikuwa Uganda. Nilifuatilia mawaziri na wabunge wanapigia kelele, watu wanakuja na pesa, wanahonga watu, wanahonga wanafunzi, wapo maagenti wanaotafuta kufanya watu mashoga. Bwana na akemee neno hilo. Nampongeza sana Rais Museveni ambaye alipingana na mataifa ya ulimwengu. Akasema mimi nikiletewa kesi ya mtu amempapasa mwanangu kiuno risasi, sema afadhali mzee. Wengine wakatishiwa kunyimwa misaada, kurundikiwa madeni sina nini. Tanzania nashukuru tuna msimamo na utamaduni, hatutaki hayo. Asante sana serikali ya Tanzania. Lakini huyu mtu ambaye alichezewa, hata kuna makampuni na NGO bandia zinazoingiza pesa. Nashukuru Tanzania inachunguza kila senti inayoingia, lakini kwa sababu ya uovu ni upipo na mafuriko ya dhambi. Bwana atuokoe watoto wetu na nyumba zetu. Mwanamke huyu alitoka kwa nchi chafu. Wanaume na wanawake waliotoa sadaka wangeleta fedha, wangeleta nafaka au wanyama, kisha wanashiriki tendo la ngono na hao makahaba watakatifu. Fedha zilizopatikana kutoka katika ukahaba huo ziliwekwa hekaluni kanisani kama mali ya Mungu, Mungu wao Ashtoret. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 17 mpaka 18. Bwana alikataa pesa za namna hiyo kuwepo kanisani, ya kwamba pesa ya ushoga, pesa ya umalaya, pesa ya uchafu isiingizwe katika nyumba ya Israeli. Lakini kwa Mungu Ashtoret iliwekwa hiyo sadaka iweze kufanya kazi za hekalu lao. Twende
Torati,
23, 17 mpaka 18. Twende.
neno la Bwana linasema, pasiwe na kahaba katika binti za Israeli,
Asiwepo kahaba katikati ya Israeli.
wala pasiwe na hanisi katika wana wa Israeli wanaume.
Imetumia neno hanisi, lakini kwa tafasiri iliyo halisi ni shoga. Asiwepo kahaba mwanamke au shoga kanisani, ni dhambi.
Usilete ujira wa kahaba
Usilete ujira wa ushoga kanisani,
wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili.
wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote. Wachungaji, wazee wa makanisa, wakuu wa kanisa, makanisa yetu, hatutapokea mafungu na ruzuku na misaada na ufadhili wa mashoga. Hatutapokea. Hawezi mtu akasema nitawajengea kanisa, oh hapa sasa nataka niwajengee hapa Muheza kanisa zuri, lakini inajulikana kwamba ana kiwanda na ana kampuni, ana NGO ya ushoga. Hatutakubali, toka kwa jina la Yesu. Walikuwa wanafanya sherehe na uasherati wa kikolektivu. Uasherati na sherehe za kikolektivu, yani ni wakati wa sikukuu za Ashtoret. Kulikuwa na sherehe kubwa zilizojaa muziki mkubwa, midundo. Waimbaji mpo? Waimbaji mpo? Unajua miziki ina kiwango. Muziki wa kiroho ni muziki taratibu unaoachia maneno yasikike. Miziki ya kidunia haiachii maneno yasikike. Na miziki ya kidunia ina midundo inayopelekea watu kucheza. Miziki ya kidunia inawafanya watu akili isifanye kazi, maana inapopigwa ile miziki inapeleka mapigo ya moyo yaambatane na mapigo ya muziki. Mapigo ya moyo 70 kwa sekunde huwaga yamehesabiwa na Mungu. Kuna ile body clock, mwili una saa yake, imeminimize, imetengeneza mapigo ya moyo yaende kwa wakati wa. Ndio maana ukienda unapimwa unaambiwa heart rate, mapigo ya moyo yanaendaje, yako spidi ama yamechelewa, maana Mungu amefix. Lakini miziki mibaya ina change mapigo ya moyo, yanaanza kupeleka tofauti, na damu ikienda tofauti inatengeneza hormones ambazo adrenaline inapanda katika ubongo, ina change ufahamu mwili, mtu anapata msisimuko na anafikiri vinginevyo, anaweza akatenda neno lolote, maana hayuko katika state ya ufikiri na hata uelewa. Na ndio katika miziki, kati ya majukwaa, kati ya madimba, kati ya mathieta, inapopigwa vyumba vinafunguliwa. Ikipigwa miziki, ikipigwa ikachanganywa, wanapunguza taa za ukumbi. Zinapopungua taa za ukumbi, zilikuwa nyekundu, zinakuja bluu, zinakuja njano, zinakuja kijani. Wanazijua zile taa ambazo ukifika wakati mihemuko ya kike na kiume haiwezi kuzurika. Unaona watu wanapotea tu kwenye vyumba humo. Ndio maana mabaa, ma theater hayo waga yana vyumba, wanaenda huko, hawezi akajizuia, anarusha nguo zote, wanaingia hapo, hawana habari. Wamekunywa sana ama kidogo, moyo haujui, mapigo ya moyo yamebadilisha, homoni zimepanda, ufikira haulipo, na hivyo wanacheza sana, wanafanya, wanarudi tena wanacheza. Unasikia la mkesha, unafikiri ni kitu gani? Hizo nguvu wamezipata wapi? Ni zile homoni zimemwagwa. Ni kama mtu aliona simba anaruka hata fensi, ndio hiyo nguvu inayokuja. Mapigo ya moyo yakibadilika, mtu hawezi akafikiri, hawezi akajizuia. Na ndio maana tunaogopa sana waimbaji wetu wanapobaki usiku peke yao. Tunaogopa sana makanisa yetu yanaporuhusu midundo mibaya ya kupelekea watu kucheza. Ni ushetani kwa jina la Yesu na ushindwe. Lakini nisije kusema sana, maana najua hata harusi zimebadilika. Inafungwa ndoa kanisani vizuri, watoto wana machi safa, wameshika Biblia na kanuni. Kweli si kweli? Wanakwenda, wanakwenda, wanafika mahali fulani, vijana wanaingia, mchungaji anaingia, wazee wanaitisha wimbo, mnaimba, kwaya inaimba na kila kitu kinaendeshwa, wanatoa na viapo, tena wanashikilia Biblia juu na wanapigishwa magoti, wanabarikiwa. Wanabarikiwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini wakitoka mahali hapo wanapotea. Nasema tunaenda kupumzika na kupiga picha, tunakwenda kufanya documentary. Wanapotea hiyo, wamemaliza kufunga ndoa saa 6, saa 7, Wanapotea mpaka saa 1, wanakuja saa 1, saa 12, saa 1, wanaingia kwa shida sana. Bibi harusi amebadilika, amevaa vitu vingine, macho yamekuwa mekundu, hapa amewekewa alama machoni, mdomo umekuwa mwekundu, ana makucha ya bandia, ana viatu vya kunesa nesa, lakini mapaja yamebanwa na kiwa tumbo liko wazi na manyonyesheo yako wazi. Anaingia mwanamume naye yuko hivyo, amesijua amekwenda saluni, wamenyoa mapanki hivi, wanakuja hivi. Yaani sasa ndipo anatokea mtu mmoja na jamani, simameni ukumbi, wamekuja. Mnasimama hapo kama wajinga wote wamekusanywa ndani ya tenga, mnasimama hapo. Sasa jamani, tucheze tucheze. Hey, wanaanza sasa hapo, linaanza sasa kuserebu, anaingia anaenda hivi, halafu anatokea mtu mmoja anasema hii chupa ya shingo ndefu hii inaitwa sijui nini, inaitwa nini, inatingishwa. Hapo anasoma, anajua kusoma Kiingereza, inasema alcohol free, haina kileo. Ah, jamani jamani, haina pombe. Ndipo nagongesha cheers nchi, wanaweka kwenye vikombe vyembamba vya mikono midogo, alafu wanamiminia bwana harusi na bibi harusi, wanakuja wanagawa kwenye meza. Nilikutwa na hiyo harusi pastor, nikataka nimwagiliwe hiyo kitu. Nikasema asante binti. Anakuja anayekuja kuniwekea nguo ziko hapa hapa, akiinama namna inakulaani, yani anakuja kunimiminia. Nikasema Mungu wangu, nifanyeje? Niko mbele ya high table juu kwa waheshimiwa, tena ni mchungaji aliyefunga ndoa. Kamwambia asante sana, nipatie maji. Aliniona ni mshamba wa tosha. Ninapenda maji ya Kilimanjaro. Akaniletea chupa ya Kilimanjaro ya ni ndio nimeyazoea siku zote, nikamimina. Lakini nikauona uwanja na kwaya ikaimba ikazimwa. Halafu wakaambiwa, nikaona watu sasa wanaanza kucheza michezo ya Kisabato. Ya Kisabato sasa inaanza kupigwa, inayopelekea kucheza sana sana, mshindo wa wakoma na vinginevyo vikaingia hivi. Si mbaya zile nyimbo, lakini watu wanajua kuzipindua. Wakacheza wa Sabato. Ndipo nikaona imefika saa, nikaona makreti yanaanza kuingizwa kwa nyuma, chupa ndogo ndogo zinaanza kugaua na pombe ya kwenye makopo, watu wanawekewa wanawekewa. Nikasema hapa nitapigwa kofi na malaika. Kachukua kabegi kangu Pastor Elia, nikarudi nyuma hivi kidogo, akaniuliza msimamizi, akasema vipi pastor? Naenda wa washroom. Washroom, unajua washroom eh? Hakuna mtu atakufuata. Si ni huko huko peke yako. Katoka hivi kama naenda washroom, akanipotezea. Nilipotoka hapo nikachukua taksi ndi hotelini. Ndi nikalala, nikafunga mlango na mpaka kesho asubuhi nikaendesha gari nikakimbia nyumbani. Nikachukua nikapotea. Lakini niliulizia walitwanga mpaka saa 11. Nilipokuwa narudi gari kapata ajali kawabiringisha wakavunjika mapaja. Sema ndio iliyoombewa kanisani eh? Ndizo hizo wazazi wanazililia, ndizo hizo mabinti wanazililia, ndizo hizo vijana wanazililia, ndizo hizo hata una ya uchoyo, kwa sababu ya ubahili, kwa sababu ya kutokosa maandalizi, unaiachia sherehe inachukuliwa na walimwengu. Unamchagua mwenyekiti, mwenyekiti naye ili kusudi bajeti iweze kushiba, anatafuta tu wenye pesa, Wakristo na wasio Wakristo, wapagani wengi na wasabato wengi wasioelewa. Inatengeneza, kijana mmoja akatengeneza bajeti ya milioni 200 na wakazipanga kamati, pastor, kamati ya vinywaji. Mimi hapa jamani na uwezo. Wakazigawana kamati ya vinywaji, kamati ya vyombo, PA system, ya keki, ya usafirishaji, ya ukumbi, ya mapambo, si ya nini. Wakazigawana zote milioni 200, ufu zikaliwa na hao wana kamati. Na wakapeana kadi wao kwa wao, na hao waliochanga, hao wasiowaamini hao, ndugu zake wa tumbo moja na mama yake na wengine ambao hakuchanga, wakapigwa stop mlangoni, wamewekwa mgambo na wamelipwa pesa. Mama yake akasema, rejeni mwanangu watatu, watatu wapi? Toka hapo. Au akasema tukamuita mama, tukamuita bwana harusi. Ameshaingia jamani, ameshaingia kwenye lile geti tayari, kamera sasa ataharibu mkanda. Mama alibaki na ndugu zake, akarudi, sio alichelewa wapi? Na mama alikuwa amepoteza jua hata kadi sio hakuwa na sio. Yaani wakakatwa ndugu zake. Wakaja baba wajomba zake nao wakakatwa. Ikaliwa milioni 200 na wakamaliza sherehe, wakamwachia na madeni. Hawakumaliza muda, waligombana mume na mke, maana wamelaaniwa, wa nyumba imejaa majini na mapepo na mizimu, wakatawanyika.
Hilo nalo limekuja. Hilo nalo limekuja. Nilijaribiwa kwenye harusi ya binti yangu na kijana wangu na binti yangu. Kaambia mimi kamati ni mimi mwenyewe. Kamati ni mimi mwenyewe. Pasa hutaiweza, nataka watu wakushika tu majukumu, lakini pesa ninayo. Pigia marafiki zangu na wengine nao wanakamati wakachanga, nikawazidi pesa kuliko zao. Nani mwenye sauti kwenye harusi? Mwenye pesa ama mwenye mdomo? Si ndio? Nikamwambia mimi sina kadi, waingie wote. Namshukuru Mungu, sijisifu. Harusi tatu za wanangu wote nilikaribisha, wote wakala. Maboda boda, mamachinga na vijana wa mtaani wakapewa chakula mpaka wakagawana wakaenda. Wakanigeukia, lakini pastor, yani na wewe hatufanyagi hivyo pastor, labda kwa sababu ninyi ni watu wa dini. Sema nini? Najua siri yake. Najua kwamba mlitaka kunidrive, kuniendesha, mnipeleke kwenye korongo. Sitaki, na Yesu nisaidie. Walikuwa na sherehe hizo. Watu walishiriki kwa pamoja katika ngono ya Kikoreti, wakiamini kuwa hiyo italeta mazao bora na uzao wa nyama. Sadaka zao walizoleta katika baadhi ya maeneo, Ashtoreth pia aliunganishwa na ibada ya Moleki na Mungu Baali, ambapo watoto walichomwa moto kama sadaka ya mwisho ya kuimarisha uzazi wa nchi. Yeremia 7:31. Yaani walipofanya mikutano, sikiliza, tazama, angalia Biblia, mchungaji atusomea. Walipokuwa wamemaliza ngono zao na ulevi wao na michezo yao na miziki hiyo mizito na mambo hayo yote walioyafanya, mambo ambayo yalikuwa ni ajabu sana, na pombe hizo na dansi hizo za uasherati, walichokifanya ni kumtolea vitoto vidogo. Waliletwa watoto wadogo, wakaoshwa maji, wakasafishwa watoto wadogo, wakatolewa kafara kama unavyoona nyama choma, kuku mzima niletee, samaki mzima niletee, mbuzi mzima niletee. Wakawekwa kwenye moto karibu na hilo limuungu. Walipochomeka hivi wakapandisha moshi, watoto wadogo wamezunguka, vichwa vinapasuka na matumbo yanapasuka, wanakaukia hapo ndani ya mkaa mkali na mawe, wamewekwa juu ya mawe na kuni, wakaungua watoto, mama wakaachwa na matiti yamevimba. Usicheze na upagani, usicheze na upagani. Waimbaji wamesema gereza limefunguliwa, toka. Shetani ana uwezo wa kukupeleka mahali ambapo huwezi ukaelewa hata unachokifanya.
Neno linasema, nao wamepajenga mahali palipoinuka pa Tofethi, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu,
Neno linasema liliitwa bonde la mwana wa Hinomu.
ili kuwateketeza wana wao na binti zao motoni.
Mabinti walio na matiti, waliokuwa mabikira, wasichana waliochepuka, yani wa miaka kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 15, mabinti 16 hapo, adventure na sekondari, yani hawa walikuwa ni sadaka ya Mungu Ashtoreth. Ni mbaya hata kuelewa. Yaani binti anavulishwa, anaoshwa, ana matiti, ameanza kuiva, mtoto wa kike analazwa kwenye mawe yaliyopangwa kuzunguka sanamu ile, wanamtoa kafara, wanamwagia mafuta, wanamchoma, wanamchoma, analia, wanachoma, wanaimba. Kwa nini Mungu alichukia ibada hii? Iliharibu heshima ya ndoa. Ndoa ni takatifu. Amen. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Na iheshimiwe. Haifanywi hivyo. Ndoa ni safi. Mungu alikasirika sana, maana iliharibu maana ya ndoa na heshima yake. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na kitanda na ndoa na malazi na miili ya wana ndoa iwe safi safi sana. Lakini tunaishi katika siku za uzinzi wa kutosha. Mwanamke hawezi akaigusa simu ya mume wake, atapata kofi la kumtosha. Ina password kuanzia kwenye message, kwenye kupiga kila mahali, na mapassword ya kukoroga na hivi unaleta na hivi. Mwanamume hawezi akaigusa simu ya mke wake, na anapokuwa anashiriki pamoja naye usiku wa kitandani, anakwenda anaizima simu au anaweka ile aeroplane mode, kale kandege anaweka ili mtu mwingine asiipigie. Wanaompigia huko wapenzi wake waseme haipatikani, jaribu tena baadaye. Watu wana siri, watu wana siri zao.
Mwanamke hawezi akafungua kuitumia simu hata kama kuna shida. Kuna siri nzito zinazoendelea. Kama mnalala pamoja, kama mnavuliana nguo, kama baba na mama, kama mnaweza mkazaa wanadamu watoto, siri ya simu ina nini? Nilimwona baba akasahau simu nyumbani. Si alisimamisha basi. Inatoka Arusha inaenda Dar es Salaam, alisimamisha basi. Simama, nimeahirisha safari, nimepigwa simu, kumbe amesahau simu. Akashuka akachukua taksi akaacha basi likaenda. Alipofika kule akamkuta mwanamke ameichukua simu. Sijui kwa namna gani Mungu anafungua hata password. Mwanamke ameisoma simu, ina mapenzi, ina picha za uchi za mwanamume na mwanamke wananyonya na matiti. Mwanamke yule alipoziona zile audio, zile clip za video, akaanguka chini, pressure pu. Akapiga kelele mara moja. Watoto wakaja wanamzunguka mama yao, simu imewekwa pembeni, wanapulizia mama yao. Baba akaja ametoka jasho. Kuna nini jamani? Akamkuta mama na koroma amepata pressure. Pressure imemshika. Wakakimbia hospitalini, wamechukua ambulance, wapi? Alipokufa watoto wakasema kila kitu. Vile vile hata wanaume, una mwanamke wako mnaaminiana, mnaheshimiana, lakini simu yake ina vitu. Ana wanaume, mwingine wa saruni, mwingine wa bucha, mwingine wa kulipa kununua nguo, mwingine wa huduma za kwao na mwanamke, mwingine wa safari, mwingine wa kulipia vikoba. Wanawake wengine wameingia katika mipango na mikakati, wameolewa na huku ni wake za watu. Mazingira machafu. Jambo ambalo Mungu alikusudia watakatifu wake wasiingie. Iliunganisha uchafu wa kingono na mambo ya kiroho, jambo lililopotosha kabisa uelewa wa Mungu wa kweli. Walikuwa mbali na Mungu. Walikuwa nadhani kwamba Mungu ataabudiwa kwa ngono. Ni kama wengine wanaosema unamuoa mwanamke ili kusudi aje abatizwe. Hatuna injili ya gospel ya kiuno. Hatuna injili ya kiuno. Tuna injili ya neno la Mungu, Biblia takatifu. Wewe ukatembea unasema nitambadilisha dini, tampa penzi moja la nguvu na stari ya kumtosha, atanyoka tu, atafuata dini yangu. Hamna. Ni neno la nani? Ni neno la nani? Ni neno la nani? Ndio maana vijana wanaoanza kufanya ngono kabla ya kufungiwa ndoa, ndoa zao haziishi. Mtu uliyempush kabla ya ndoa, hata ukisafiri unajua tu huyu mtu ni wa hovyo. Sulemani alijiingiza hivyo, na hii ilipelekea unyanyasaji wa wanawake na watoto. Wafalme wa Kwanza 11, mchungaji andaa. Watoto walinyanyasika, wasichana walinyanyasika kwa sababu walitumiwa kama vyombo vya sadaka na kafara kwa Wasidoni, watu wa Tiro. Sulemani alikatazwa na Mungu. Alikatazwa kabisa. Alikatazwa kabisa na Mungu. Alianza vizuri lakini akadumbukia kwa wanawake hao. Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 4, mchungaji twende.
Neno la Bwana linasema, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake
Neno la Bwana linasema Sulemani alipokuwa mzee alizoazoa hayo mwanamke ya kipagani hayo. Alizoazoa hayo mwanamke ya majini. Alizoazoa, hakwenda mbali. Akawa na wanawake 1000, yani wa ndoa ni 700, na vimada wa kupigia miruzi anageuka na kufuata 300. Yaani unashindwa mwaka una siku 365. Jamani, dhambi haina kilo, inavuja na kumwagika. Wanawake 700 wanaitwa kwa jina lako, utalalaje nao? Utazaaje nao? Wengine walikuwa naenda tu na watu, mwingine ameenda naye mara mbili, mwingine mara moja. Hivyo wanawake wajinga wasiomjua Mungu wamefuata mali. Wako wengi wanaoichacha Sabato, wanaliacha kanisa, anaolewa kwa sababu kijana ana ajira, ana pesa, ana kisomo, ana mali, ana hivi. Achana na hayo, yatakumaliza. Twende.
afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake.
Moyo wake haukuwa mkamilifu, alimwasi Mungu.
Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi, mungu mke wa Wasidoni, na Milkom, chukizo la Waamoni.
Akamfuata Ashtoreth.
Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake.
Mm.
Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni.
Mm. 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 Mm.
Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu.
Mm. Mm. Mhm.
Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili.
Mhm. Mm. Endelea.
Jambo lilo hilo,
Akamwambia Mungu hakunyamaza, akamwambia
asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoamuru Bwana.
asifuate miungu mingine. Akafanya shingo ngumu Sulemani.
Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru,
Bwana akamwambia Sulemani, kwa sababu umeyafanya hayo, wala kuyashika maneno yangu na sheria zangu ambazo nilikwambia wazi wazi,
hakika nitaurarua ufalme usiwe wako,
nitauchana ufalme wako,
nami nitampa mtumishi wako.
nitampa mtumishi wako. Endelea.
Walakini katika siku zako sitafanya haya,
Lakini kwa heshima ya baba yako Daudi aliyekuwa rafiki, kwa sababu ya Daudi baba yako,
kwa ajili ya Daudi baba yako nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako.
nitautoa utawala wako mikononi mwa mtoto wako,
Lakini sitauondoa ufalme wote pia.
lakini sitauondoa ufalme wote pia.
Nitampa mwana wako kabila moja,
Nitampa mwana wako kati ya makabila 12, nitampa kamoja,
kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu
kwa sababu tu Daudi nilifanya agano naye mwana wa Yese,
na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua.
kwa ajili ya Yerusalemu niliyoapa kwa ajili yake. Unasikia? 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 Nina dakika chache namaliza. Yaani madhara huenda kwa watoto, yale unayoyafanya nyumbani, matendo yako, matendo ya huyu mtu, matendo ya huyu mama, matendo ya huyu baba, matendo ya huyu kijana anayecheza na ujana angali kijana, hayatakuumiza wewe, yatakwenda kuumiza watoto wa watoto wako. Yanaweza kamuruka hata mtoto wako, lakini kizazi chao kinachokuja, wajukuu zako, watoto wa kike na wa kiume, hawatatoboa. Wataumizwa na matokeo ya dhambi za babu zao. Rudini kwanza. Wataumizwa na matokeo ya dhambi za wazazi wao. Sulemani anaambiwa, nitauchana ufalme na nitakubakizia kakabila kamoja, tena si kwa ajili yako, kwa ajili ya mjukuu wako, lakini makabila mengine yote yataenda. Yalimtokea. Yalimtokea. Mpaka leo Israeli imegawanyika. Mpaka leo Israeli imegawanyika. Hata leo jana kulikuwa na vita kule Gaza. Kuna vita ambavyo havikomi kwa sababu ya mgawanyiko kama huo. Mwanamke aliyekuja huyu kutoka Sidoni na Tiro alikuwa na shida ya binti yake. Kwa sababu ya kufupisha habari, mwanamke huyu mazingira yale yalimwathiri yeye na nyumba yake. Binti yake akapatwa na mapepo, akapatwa na majini, maimuna, akapatwa na mizimu, akaangushwa na mapepo. Umesikia? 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 Madhara yakaishika familia. Mambo haya sio madogo. Ma TV haya na matendo ya kuzunguruka haya hayatatuumiza sisi peke yetu. Unaweza ukaishi salama na ukafanya ukaonekana mjanja, lakini baada yako, baada yako. Na ndio maana unaweza ukakuta watoto wa watu hawatoboi. Kila anayetoka anapigwa mimba, anapigwa mimba, anapigwa mimba, anarudi kutoka shule anashindwa masomo, hawezi kusimamisha biashara, hawezi akajenga nyumba, hawezi akaenda popote. Watoto wanaogelea laana za wazazi wao. Oh, Yesu tusaidie. Watoto wanaumia. Watoto wanaumia. Yawezekana hata wewe na mimi, yawezekana hata sasa umepambana, unajaribu, hautatoboa, na hata hiyo ndoa itavurugika kwa sababu kuna laana ya nyuma. Mizimu ikamwandaa binti huyu, akawa anagaragazwa na majini tu, maimuna sima akina nani, yanamtandika chini, yanamtandika chini, yanamtandika chini, yanamtandika chini. Mama akasikia habari za Yesu, akafanya nini? Akafanya nini? Akafanya nini? Wanamwambia wewe usisumbue Yesu, anaenda anaanguka miguuni mwake, maana amesikia anatoa pepo bila kujali kabila na taifa. Bwana ana upendo wa mataifa yote, akaanguka. Yesu akasema mwacheni. Mama, shida mwanangu, baba Mwanangu baba akasema, jamani, unajua chakula cha watoto huwezi ukawapa mbwa. Hey, Yesu, hey, Yesu. Anaona na hao wanafunzi hawa ni bogasi tu. Sema mama, nenda nyumbani, mwanao amefanya nini? Hata palipo na uchafu kinaweza katoka kitu kizuri. Wakati ule wa njaa tukisoma Wafalme wa Kwanza 17. Neno la Mungu linasema hiyo huko nchi ya Sidoni, Wafalme wa Pili 17. Tunamwakuta Nabii Eliya wakati wa njaa kali ya miaka 3.5, ambayo mfalme Ahabu ambaye naye alitoka katika Israeli akachomoka akachoropoka akamuoa Yezebeli, mwanamke binti wa kuhani wa mizimu. Jamani, jamani, alipomleta Yezebeli alipelekeshwa mchaka mchaka huyu Ahabu, akaleta mamizimu hayo yote yakaharibu. Yeye wanadamu ndio analeta mvua, inaleta chakula, inaleta uzao, inaleta nini. Akakokota mwanamke mtoto wa kuhani wa hilo hekalu la kwao la Mungu Baali. Ama Mungu Baali na Ashtoreth na manini Mamoleki yalikuwa na aina moja ya imani. Ililetwa ukame mkali. Mwisho Mungu akasema, nataka nimuonyeshe Nabii Eliya na vizazi vijavyo ya kwamba hata kwa nchi ya wachafu na mazingira machafu anaweza atoke kwa mwema. Amen. Soma pastor, kisha tuombe tuende.
Wafalme wa Pili 17 fungu la neno la Bwana linasema hivi: Tena wana wa Israeli wakafanya kwa siri mambo yasiyokuwa mema juu ya Bwana Mungu wao.
9 linasema hivi. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 17. Twende.
17:9.
Ndio.
Tena wana wa Israeli wakafanya kwa siri mambo yasiyokuwa mema juu ya Bwana Mungu wao. Wakajijengea mahali pa juu katika miji yao yote, kutoka mnara wa walinzi hata katika miji yenye boma. Wakajisimamishia nguzo na maashera juu ya kila mlima mrefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Wakafukiza uvumba huko katika kila mahali pa juu, kama mataifa walivyofanya, ambao Bwana aliwafukuza mbele yao. Wakaunda mambo mabaya ili wamkasirishe Bwana.
Oh jamani.
Wakatumikia sanamu ambazo Bwana aliwakataza, akasema, msitende jambo hili.
Jamani.
Pamoja na hayo, Bwana aliwashuhudia Israeli na Yuda kwa kinywa cha kila nabii na cha kila mwonaji akisema, geukeni na kuziacha njia zenu mbaya, mkazishike amri zangu na hukumu zangu, sawasawa na ile sheria yote niliyoamuru baba zenu, nikawapelekea kwa kinywa cha manabii watumishi wangu.
Rudi, umesikia maonyo ya Mungu jamani? Wapendwa, umeyasikia hayo? Umeyasikia? Huko kwa wabaya bado Mungu anaweza akainua mtu. Wafalme wa Kwanza 17 ya fungu la 9.
Mfalme wa Kwanza 17 na lile fungu la 9, neno la Bwana linasema, ondoka uende Sarepta
Eliya anaambiwa nenda Sarepta huko kwa wabaya, mji wa Sidoni ukakae huko.
ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Ndio. Ndio.
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Ndio.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo.
Sikiliza. Yule mama alikuwa kwenye kipindi kigumu sana. Tusimame. Yule mama, hebu tulia kidogo, tulia kidogo. Yule mama alikuwa kwenye kipindi kigumu sana. Amebakiza kiunga kidogo ale afanyeje? Lakini anakuja Eliya na jaribu moja gumu sana. Nipikie kwanza mimi nile, hatimaye nifanye nini? Nao utajua. Hamjui Eliya. Lakini Roho wa Mungu atembeaye kwa mataifa yote alimuonyesha yule mama kwamba huyu ni mtu wa nani? Mama yule alimpikia, akampa na maji akala. Biblia inasema aliishi salama salimini mjane yule na mtoto wake miaka mitatu na nini? Miaka mitatu na nini? Ehe, pastor.
Neno linasema, Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe.
Kama Bwana Mungu wangu aishivyo. Ndio.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Usiogope.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Asema hivi. Semeni amina. Mazingira manini? Anatoka mwanamke msaa mwenye imani saa. Ni nani mtu anaomba anasema, Mungu wa mbinguni, katika ulimwengu uliochafuka niumbie imani safi. Katika ulimwengu uliochafuka niumbie imani safi. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Kwamba katika ulimwengu uliochafuka, katika ulimwengu ulioharibika, katika majumba yaliyoharibika, oh Yesu, nimuumbie moyo safi. Tutakuwa na ubatizo. Elia alimwambia nipe maji, akampa maji, akamwagiza nipe mkate. Ni nani anayeomba maji ya ubatizo? Anasema, oh Yesu, nibatize katika ulimwengu mazingira machafu, unifanye safi. Ikiwa ndio ombi lako, hata unatamani kubatizwa, ukaziungame dhambi zako na kuosha makosa yako, tembea mbele hapa. Tembea uje. Tembea uje. Tembea uje. Tembea uje. Ulikuwa darasa la ubatizo, ulikuwa darasa la ubatizo au umeamua leo, umesikia neno hili, tembea uje na Bwana kuoshe katika ulimwengu mchafu, Bwana akupokee na kutakasa. Barikiwe sana. Kama kuna mwingine naye atembee. Kama kuna mwingine naye atembee. Kama kuna mwingine naye akimbie. Kama kuna mwingine naye akimbie. Anahitaji kuoshwa, unahitaji kutakaswa katika ulimwengu ulioharibika, yakabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Ni nani katikati yetu ambaye anaomba na kusema, Mungu wa mbinguni, katika maisha yangu sitapotea? Kama ulimkubali mwanamke Mkananayo, kama ulimulisha mwanamke wa Sarepta waliotoka katika nchi iliyo na uchafu, na mimi Baba uniumbie moyo safi na maisha safi. Je, kuna mtu wa namna hiyo? Watu wanaposogea kuomba, watu wanaposogea kuomba, pita mbele tuweze kuomba pamoja. Watu wanaposogea kuomba, sogeni kuomba, tuombe hapa karibu. Sogeni tu tuombe. Akiwepo mtu yeyote ambaye moyoni mwake amesumbuka, huenda anahitaji nguvu mpya kutoka kwa Yesu Kristo katika maisha, pita tuombe pamoja nawe. Pita tuombe pamoja nawe. Akiwapo mtu yeyote ambaye moyoni mwake amesumbuka, anaumia, anahangaika, anahitaji mkono wa Mungu uweze kumshika katika ulimwengu wa saa ya mwisho, pita mbele tuombe pamoja. Pita mbele tuombe pamoja. Pita mbele tuombe pamoja. Sitaendelea sana, sitaendelea sana. Hata habari ya matoleo, mwanamke wa Sarepta aliyekuwa ni mtu wa Sidoni, mtu wa mbali, alimulisha nabii wa Mungu. Ni nani jana tuliita wito wale wanaotaka kumtumikia Mungu kwa mali zao, kwa hali na mali zao? Walijitoa watu wengi, walijitoa watu wengi. Asante mama. Walijitoa watu wengi. Lakini bado tunaendelea kuita wito, akiwepo mwanamume au mwanamke, mvulana, kijana au msichana ambaye anataka kufanya maamuzi ya kumtolea Mungu wa mbinguni. Jana watu walitoa milioni 1, walitoa 500,000, 250,000, 300,000, walitoa mpaka 100,000, hata tukafikia kwenye 50,000 na tukashuka kwenye 25,000. Akiwapo mtu anayetaka kufanya agano na Mungu tena, kati ya maombi ambayo tutayafanya hapa, atembee pamoja. Wewe utasimama hapa. Wale wanaomtolea Mungu kama mwanamke wa Sarepta wakati wa njaa kali ambayo haina matumaini, njoo na Bwana akubariki sana. Njoo na Bwana akubariki sana. Tembea uje, tembea uje. Wacheni njia. Wacheni njia. Kuna watu ambao walisema mimi nitajitoa kesho. Utamwona Pastor Jeremia, utaandikisha jina lako. Nahitaji kutoa mali yangu kwa kazi ya Mungu, kwa sadaka ya shukurani, kwa sadaka ya majengo, nitamtolea Mungu wa mbinguni mali yangu. Lakini mwingine anasema Mimi nahitaji nguvu na msaada wa kiroho Mungu wangu. Siwezi kusimama, siwezi kusimama katika ulimwengu wa leo, siwezi kusimama. Oh Yesu nisaidie. Siwezi kusimama. Tembea uje mbele. Tembea uje mbele. Tembea uje mbele. Umejisikia huwezi kusimama. Umejisikia hata unazidiwa. Unajisikia hata unakandamizwa. Unajisikia hauna amani kabisa. Unajisikia huwezi ukapenya, huwezi ukatoboa. Unajisikia huenda kuna mambo yataharibika mbele katika miaka ijayo. Tembea uje mbele. Ninaita wito maalum, naita wito maalum sana. Ninaita wito maalum sana sana sana. Na najua ninachokisema mbele za Bwana. Tembea uje mbele. Ombe, tuinamishe nyuso zetu ombe. Basi ataomba na mimi nitaomba.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mchana wa leo tena umetuonesha kwamba tupo katika mazingira machafu.
Kweli.
Watoto wetu wanalelewa katika ulimwengu unaowazunguka ulio mchafu. Ndoa zetu zipo katika kizazi cha nyakati za uchafu. Lakini Bwana, mchana wa leo tumeona kwamba hata katikati ya uchafu visafi vinaweza kutolewa. Na sisi tuliohudhuria katika makambi ya mwaka huu hapa Muheza, Bwana, tumekuja tuwe miongoni mwa vile visafi vilivyosalia.
Amen.
Familia zetu zibaki kuwa miongoni mwa familia safi zilizosalia katikati ya familia zilizochafuka. Watoto wetu, wajukuu zetu wabaki kuwa safi katikati ya ulimwengu wa vizazi vilivyochafuka. Tunaomba ndoa zetu zibaki kuwa safi katikati ya ushoga, katikati ya ndoa za jinsia moja na usagaji. Lakini Bwana, ndoa za watu wako zibaki kuusimamisha usafi wa Kristo.
Amen.
Tunaomba Bwana, mchana wa leo tufanye maagano na wewe. Tujiweke tena wakfu mikononi mwako. Tujitoe upya tena. Bwana, ututakase, utakase nyumba zetu, utakase watoto wetu, utakase ndoa zetu, takasa midomo na midomo yetu, takasa Bwana mawazo yetu na fikra zetu. Bwana, teka nyara kile kilicho mioyoni mwetu kikuelekee wewe. Tuvutwe kwako. Ulisema Kristo ukiinuliwa juu utatuvuta kwako. Acha tukuinue Yesu. Acha maisha yetu ya kuinue. Acha mienendo yetu ikuinue. Acha ibada zetu zikuinue. Acha kila tunalolifanya, kila tunalolitenda likuinue Yesu. Na ukishainuliwa tuvute kwako.
Amen.
Vuta familia zetu kwako. Vuta watoto wetu kwako. Vuta wake zetu kwako. Vuta waume kwako. Vuta nyumba zetu kwako. Bwana, acha katikati ya ulimwengu uliochafuka ijulikane kwamba zipo nyumba zinazokutegemea. Na nyumba hizo ni hizi za watu wako waliosogea mbele zako. Hawa waliosogelea madhabahu, walioikimbilia madhabahu yako. Bwana, wanaume hawa, akina mama hawa, ninawaona wakiugua kwa ajili ya watoto wao. Ninaona wakiugua kwa ajili ya waume zao. Ninaona wakiugua kwa ajili ya jamaa zao, familia zao na koo zao. Bwana, katika makambi ya mwaka huu, kata laana, kata minyororo ya laana, kata.
Amen.
Bwana, anzisha minyororo ya baraka.
Amen.
Anzisha minyororo ya baraka.
Amen.
Ikiwa kuna kizazi kilikuwa kinateseka hapa kwa ajili ya laana za vizazi vilivyopita, kata kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana, tengeneza minyororo mipya ya baraka, na kupitia makambi haya watu wote waridhike kwamba umekuwa katikati yetu, umekuwa ndani yetu, umetembea nasi, umetuokoa upya, umetenda jambo jipya kwa watu wako.
Amen.
Kwa Yesu Kristo nimeomba na kujiweka wakfu na kuweka mkutano huu wote wakfu. Amen.
Amen. Baba yetu Mwenyezi Mungu wa mbinguni, maombi ya mtumishi wako mchungaji Yeremia ni maombi yetu. Pokea sala hii, pokea dua, pokea maombi haya. Yafanye kuwa baraka na wokovu wa maisha yetu na nyumba zetu. Baba, kuna kundi kubwa la watu wako waliokuja mbele zako. Tunakuja mbele zako pamoja na mkutano huu. Wanaume hawa na wanawake hawa na vijana wa kiume na wa kike na wageni na wenyeji, tunajitoa upya mbele zako Bwana. Tumeishi katika mazingira machafu ya ulimwengu, katika nyumba chafu, katika mazingira ya tabia mbaya na mazingira menyewe. Tusamee Yesu Kristo. Tuoshe Bwana wetu. Batiza upya maisha ya watu wako. Tembea upya ukifungua vifungo vya yule mwovu.
Watu wako waliokuja na wafahamu. Ninawaleta waliojeruhiwa na yule mwovu, waliochafuliwa, walioharibiwa, hata wengine wametembea na mizimu na majini na mapepo wachafu. Tunaomba kwa jina la Yesu, zunguka mkutano Kristo. Tuma malaika zako wenye panga za moto. Enyi mapepo, enyi nguvu za giza, toka mwende zenu. Msirudi tena kuwatesa watu wa Mungu. Mwachie huyo baba, mwachie huyo mama, mwachie huyo binti, mwachie huyo kijana. Harakisha, toka uende zako, na wala usirudishe tabia chafu tena. Baba, okoa watoto wa mama hawa, wa baba hawa, okoa watoto wetu walio karibu na walioko mbali. Wengine tunajua mahali walipo, wengine wamepotea, wamezama katika ulevi, katika uasherati, katika wizi, madawa ya kulevya na kila aina ya ubaya. Baba, okoa Mungu mtakatifu. Waliozama katika ushirikina, kata nguvu za ushirikina, leta roho ya uongofu, leta watu wa kubatizwa, bariki miili na afya njema, bariki mioyo na kujaza Roho Mtakatifu, bariki akili na kuleta mwanga mpya wa uelewa. Baba, tunaombea hata mali za watu wako hawa, shetani amezishikilia, kazi yako inakufa. Fungua vifundo, achilia mali itoke, mtumikia Mungu. Wengine walitoa masanamu kwenye masanamu, walitoa hata watoto wao, mabinti zao, walipeleka mali yako Ashtoret, walipeleka kwa Mungu wa uzinzi na uasherati. Lakini mali za watu wako uzipokonye, uzilete zijenge ufalme wako. Ufalme wa dhambi na ufwe na kuangamia siku ya mwisho. Ufalme wa neema na ukue na watu wako ongezeke. Unapokuja katika utukufu Baba, tukaribishe sote ile makao ya milele. Ulimwokoa yule mwanamke mjane, ukamlisha miaka 3.5. Lisha watu wako katika hali ya ukame wa uchumi. Fungua miradi mipya na njia mpya za maisha. Baba, ulimsaidia na mwanamke aliyekuwa na mtoto amerushwa na mapepo na majini na mizimu, yakamtoka kwa jina la Yesu. Ponya watu wako. Yeyote aliyesukwa sukwa, yeyote anayetangatanga, yeyote anayemangamanga, hata amechelewa kubatizwa, walete kubatizwa, maana tutakuwa na ubatizo Ijumaa, watabatizwa wengi kwa jina la Yesu. Walete watu wako, walete katika majumba, walete katika mji huu, walete ndugu na jamaa, hata waliorudi nyuma wafufue upya, panda imani mpya katika maisha yao. Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya kunyenyekea na kufunga na kuomba, hata siku ya kuacha kula, lakini twafunga mioyo yetu kwako. Pokea maombi yetu, pokea mfungo wetu. Tukifunga mambo ya dunia na kuyaacha, tuamua kutembea pamoja nawe. Tunaomba na kuamini wazee walioko hapa wapate afya njema, ondoa maumivu juu yao, ponya maisha yao, ondoa maumivu katikati yao, wapate kupona kwa jina la Yesu. Katika uzee na kuchoka, wategemeze yeye Bwana Yesu. Malaika zako waende pamoja nao mpaka utakapotuita katika ufalme wako. Ninaomba kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya vijana, ukawaokoe katika ulimwengu wa upanga wa mauti, utembee pamoja nao. Twanyenyekea mikononi mwako, tutaenda tutarudi tena. Tembea pamoja nasi Bwana, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, Mungu awatunze,